Acha kuhutubia, jibu maswali yangu.
Asina kueleza.
Unanijaribisha?
Hapana, siwezi kukujaribu mimi, maandiko sijaribu.
Basi hiyo ndio ya mwisho.
Sawa.
Hiyo ndio ya mwisho. Mimi sijakaa hapa juani kuja piza kelele na wewe.
Na mimi sipo hapa kwa
Tafuteni mwakilishi mwingine OCD. Mchukue huyu. Tafuteni mwakilishi mwingine.
sawa.
Sisi tumekuja hapa kujenga, sio kushindana kusema.
Na hatubomoi mzee.
Wananchi, mheshimiwa anapokuja anataka kuleta suluhu.
Mchukue huyu.
Sasa usilete ubishani na mheshimiwa waziri, sawa? Nani anaweza kuongelea jambo hili vizuri? Asogee hapo.
Huyo ni muhusika ndo anaweza kuongelea vizuri.
Sasa anashindwa, unaona anavyojibu nani taratibu.
Amejibu vibaya wapi?
Na wewe unataka kwenda?
Hebu acha mambo hayo.
Mwenyekiti yupo hapa. Mimi nina majibu
Sema, sema.
Mpe haya, ongea.
Zungumzia mgogoro wa nini? Sio mgogoro wa miti. Sasa nataka kujua kila mtu alifikaje hapa. Sasa huyu alifikia serikali ya mtaa, wako wenye viti wako hapa na kamati yako.
Kwa sasa yupo mwenyekiti wa mtaa anaitwa,
Ah, sio sasa hivi yule aliyokupokea na kamati yako ya ardhi.
si unajua uchaguzi hata wewe sasa hivi unaweza ukaanguka mwaka 2025 usio.
Swali lingine, jibu lingine. Hata kesho naweza nisiwepo.
Si ndio nakwambia ameanguka.
Aliyekupokea na kamati yake na ile kamati ya ardhi yuko ambaye yuko hapa, usihame swali.
Hawapo, lakini
Ah, usihame lakini yuko ambaye alikupokea hapo kampa 60,000.
labda nikusaidie.
Ah, wao usinisaidie.
Kuna ambaye nilikuwa nalipia.
Uko unalipia, yuko hapa.
Yupo
Yuko wapi?
Deo
Deo. Deo uko wapi? Huyu bwana anasema alikuwa anakulipa pesa za alikuwa analipa za mtaa.
za ushuru wa maujenzi wa jengo la sekondari ya wanaita Uluguru nililipa.
Ndio.
Zahanati ya Kihonda nililipa wa wananchi kupitia watu wa kwenye maeneo haya.
Mchango wa wananchi. Hamna mtu mwenye maeneo hapa, ndio sababu kutaka kusema eneo tunaelekea huko.
Sasa mimi nilikuwa nalo ndio ni
Nani anajua msitu wa kuni uko wapi? Unafahamu?
Mimi naufahamu.
Au simgonge mzee, wewe jiseme nafsi yako.
Mimi naufahamu.
Unaofahamu uko wapi?
Ule pale unaanzia pale mbele kwenda hivi.
Ule pale. Bado swala kuanzia hajafika. Unafahamu msitu wa kuni? Uko wapi? Uko hapa. Kwa kuna msitu wa kuni hapa. Hayo swala mpaka tutajadili na wenyewe, halina shida.
Sawa sawa.
Huyu bwana alikuwa anampa hela ya kununua ardhi ama ya kuchangia maeneo?
Nalipa kila linapotokea tukio la serikali wanatuandikia barua, tunakuja ofisini tunalipa. Kwa mfano kujenga ofisi ya mtaa nilileta mifuko ya simenti.
Ndio.
Kwa mfano kujenga ofisi ya mtaa wa CCT nililipia shilingi 450,000. Kujenga shule ya msingi CCT nililipia 250,000. Wakati huo kata yetu ikiitwa Kihonda, sisi watu wa CCT asina kueleza.
Acha kuhutubia, jibu maswali yangu.
Jibu taratibu, mheshimiwa.
Unanijaribisha?
Hapana, siwezi kukujaribu mimi, maandiko sijaribu.
Basi hiyo ndio ya mwisho.
Sawa.
Hiyo ndio ya mwisho. Mimi sijakaa hapa juani kuja piza kelele na wewe.
Na mimi sipo hapa kwa
Tafuteni mwakilishi mwingine OCD. Mchukue huyu. Tafuteni mwakilishi mwingine.
sawa.
Sisi tumekuja hapa kujenga, sio kushindana kusema.
Na hatubomoi mzee.
Hebu acha. Wananchi, mheshimiwa anapokuja anataka kuleta suluhu.
Mchukue huyu.
Sasa usilete ubishani na mheshimiwa waziri, sawa? Nani anaweza kuongelea jambo hili vizuri? Asogee hapo.
Huyo ni muhusika ndo anaweza kuongelea vizuri.
Sasa anashindwa, unaona anavyojibu nani taratibu.
Amejibu vibaya wapi?
Na wewe unataka kwenda?
Hebu acha mambo hayo.
Mwenyekiti yupo hapa. Mimi nina majibu yangu.
Sema, sema.
Mpe haya, ongea.
Hilo Elizabeth nakwambia hukuwahi kuwa na eneo hapa.
Sasa kwa nini nimehakikiwa na kadi nimepewa?
Ehe. Kwa kazi ya kwanza nilokuja kufanya hapa ni kuliweka hili wazi, ili kila mtu aamini hapa hakuwahi kuuziwa eneo. Kama ulimpa mtu pesa yako, uamini kwamba ulitapeliwa. Ukishafahamu hilo, linakuja la pili ambalo Bwana alinionyesha kwamba huu ni msitu wa kuni. La ngapi hilo? Kwa mtu yoyote nikiwemo mimi hapa nilipo nimesimama ndani ya msitu wa kuni. Uhakiki wa wavamizi wengine tena wanaanza kuchimba msingi, wanaanza kujenga. Sasa serikali haipelekwi kwa staili hiyo. Ndio maana wako watu 300 na kitu hapa walikuja kuvunjiwa Baada ya kuonekana wanavuruga zoezi lile. Sawa sawa. Sasa katika uhakiki ndio wamepatikana hao 1204. Maana yake anapata sasa ile busara, hekima na huruma ya Dr. Samia Suluhu Hassan, anapewa kiwanja kimoja. Wewe uvamia ghafla utaondoka ghafla. Lakini Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe, lakini na maelekezo aliyotupa wasaidizi wake kwenye mambo ya watu, lazima tupunguze taharuki. Lazima tumwangalie Elizabeth huyu na maisha yake. Kasema mwenyewe katafuta pesa kwa shida. Unapomuondosha hapa kama mvamizi, unakuwa umemrudisha nyuma kwenye maisha yake. Na ndio maana akaagiza ekari 5113 zimegwe toka kwenye msitu wa Watanzania. Eneo hili lipimwe viwanja, na hivyo viwanja vikatolewa utaratibu wake wa jinsi ya kuvifanya. Neno ardhi yangu ondoa. Hapa kwenye msitu wa Kuni hakuna mtu mwenye eneo wala hakuna mtu mwenye ardhi yangu. Kule ulikopeleka pesa yako, mama, siku nalipa nilikuwepo. Kule ulikopeleka pesa yako, nenda kadai. Watu wapo, mahakama zipo, polisi wapo. Kule ulikopeleka pesa yako, nenda kadai. Lakini hapa si kilichotuleta ni msitu wa Kuni, tumeumega ekari 5113 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kama ulihakikiwa utapata hati yako. Hii hati ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lile eneo lako la wakati huo kalitafuta huko huko wenzako. Sawa sawa. Hili ni la Daktari Samia Suluhu Hassan, ambalo ninasema na naelekeza makamishna wasaidizi nchi nzima, maeneo ya uvamizi yatritiwe kama maeneo ya uvamizi. Na jambo la kwanza nililolielekeza ni mwananchi atambue yeye ni nani mvamizi. Hapo kwenye kutambua ni mvamizi, eka mabano, maelekezo ya Rais, wananchi wasipate taharuki. Sio tu akishajua ni mvamizi afunge virago, hapana. Ajue kwanza yeye ni nani mvamizi. Akishatambua yeye ni mvamizi, kabla ya maamuzi, kabla mjaanza kushauri kufanya maamuzi, ufanyike uhakiki ili kujua nani kavamia wapi na kwa kiasi gani. Baada ya hapo, yule mvamizi mmoja mmoja apewe ridhaa, na kwa kuwa akishaelezwa ni mvamizi na haki ya mvamizi ni kuondoka, aulizwe yeye, wewe una mpango gani? Aseme nafsi yake, mimi naomba serikali nifikirie, ajiombee mwenyewe. Katika hao 1204, si ajabu kuna wengine 300 wangesema nenda mahakamani, 200 wanafuata mwenyekiti wa mtaa, ungepata 800, sasa mimi naomba nifikirie. Sasa yale maombi yake ndio hapa tutakuja kumpa afisa kwamba maombi yake yamekubaliwa, amepata, baada ya kugundua kule mwanzo kwamba kuna mtu wa kumtafuta ambaye alikuwa hana mamlaka ya kisheria ya kutoa eneo, akachukua pesa ya mtu. Lakini siku zote mtu anaacha aliyompa pesa, anakuja kumfuata DC, anakuja kumfuata waziri, anakuja kumbana mbunge. Mbunge sikanileta hapa.